Asante. Asante. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu katika Mungu. Waswahili wanasema kwamba kama unaona elimu ni gharama, basi nenda kajaribu ujinga. Lakini pia nisikuache hivi hivi katika utangulizi wangu juu ya uchambuzi na upembuzi yakinifu katika kile ambacho kimeendelea tangu mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Wachambuzi wanasema ya kwamba dunia haijawahi kushuhudia uvamizi mkubwa katika historia ya binadamu tangu mwaka 1945. Hata hivyo, dunia inasema ya kwamba vita vya Ukraine na Urusi, ndugu hawa baba mmoja mama tofauti. Vita vya Ukraine na Urusi vimegharimu mambo mengi, vimeathiri pakubwa, vimeathiri uchumi wa dunia, na katika baadhi ya maeneo uchumi wa dunia umeonekana kufa kama sio kushuka kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, Vladimir Putin, neno Vladimir ni moja ya jina la mfalme wa kwanza kabisa nchini Urusi ambaye alipata kuongoza miaka ya 1600. Hata hivyo, rais wa Ukraine, mchekeshaji mwanachembechembe za Uyahudi Volodymyr Zelensky, ni jina la mfalme wa kwanza kabisa ambaye alipata kuongoza taifa la Ukraine miaka ya 1600. Historia huwa haidanganyi. Nawakumbusha ya kwamba watu wengi huwa wana maarifa, watu wengi huwa wana taarifa, lakini hawana maarifa. Ifahamike tu ya kwamba mpaka sasa vita vya Ukraine na Urusi vimeathiri pakubwa uchumi wa dunia, na kulingana na utafiti ama uchambuzi uliofanywa na Benki ya Dunia umedai ya kwamba uchumi wa Ukraine umeshuka kwa asilimia 45. Hii ina maana kwamba hali bado ni mbaya. Ina maana kwamba maeneo mengi uchumi wa taifa hilo umekufa. Ina maana kwamba ukosefu wa amani nchini humo. Ina maana kwamba uzalishaji ulisimama ama umesimama kwa kipindi cha miezi mitatu sasa. Hii ina maana kwamba baadhi ya maeneo sana sana kusini na mashariki mwa taifa la Ukraine bado mapigano makali, bado mapigano, vita, kifo cha ngamia bado yanaendelea nchini Ukraine. Hii ina maana kwamba bado hakuna imani, hakuna matumaini yoyote ya kwamba huenda vita hivyo vikaja vikasitishwa. Hii ina maana kwamba bado vikosi vya Ukraine kwa msaada kutoka nchini Marekani, kwa msaada kutoka nchini Uingereza, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Canada, bado misaada ya kijeshi na silaha imeendelea kuingia nchini humo. Tulishuhudia pia Vladimir ama Volodymyr Zelensky akipata ugeni kutoka rais wa Umoja wa Ulaya, umoja ambao unajumuisha mataifa yote ya manyang'au, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1956. Rais wa umoja huo Bi Ursula alienda moja kwa moja kwenda kumtembelea Volodymyr Zelensky na kumwahidi ya kwamba asijali, wapo nyuma yao Afe kipa ama abakwe beki, lakini asiogope, aendelee kupambana. Hata hivyo, tulishuhudia pia waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ambaye wiki mbili zilizopita Uingereza ilitoa makombora yasiyopungua 6,000 kumsaidia Volodymyr Zelensky aendelee kuchapana, aendelee kuirudisha nchi yake katika ujima. Hata hivyo, tumeshuhudia pia Volodymyr Zelensky akituma ombi katika Umoja wa Afrika ya kwamba anayo nia, anayo haja, anayo uchu wa kupata nafasi na kuhutubia bara la Afrika. Maswali mengi yameibuka ya kwamba ni kipi haswa Volodymyr Zelensky anataka kuiambia Afrika, kwa sababu Afrika na vitongoji vyake walishadai ya kwamba wao hawahusiki upande wowote, ya kwamba Afrika hawapo upande wa Urusi, Afrika hawapo upande wa Ukraine, Afrika wao wanachotaka ni amani na upendo, Afrika wao wako neutral. Utamaduni huu wa Afrika kutofungamana na upande wowote ulianzishwa mwaka 1955 katika kile ambacho kilifahamika kama Bandung Conference. Ndani ya Bandung Conference walikubaliana ya kuja na umoja ambao wao wenyewe kwa fikra zao wenyewe, kwa akili zao wenyewe waliona umoja huo ambao watakaouanzisha ungeweza kufasten ama kuharakisha harakati za kupigania uhuru barani Afrika na barani Asia. Ndio maana viongozi hao wa nyakati hizo, ambao bara la Afrika tuliwakilishwa na viongozi wa mataifa yasiyopungua 7, walikubaliana kuja na kitu ambacho walikiita Non-Aligned Movement, ama wengi unapenda kuitwa NAM. Umoja huo ambao ulianza kufanya kazi rasmi mwaka 1960 kamili, ya kwamba kama Waafrika hatuwezi kufungamana na upande wowote. Kwa lugha nyepesi ni kwamba katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwamba acha manyang'au wauane. Hata hivyo, tumeshuhudia ya kwamba uhusiano wa India na Urusi umekuwa ni uhusiano wa kidugu, uhusiano wa kushikana, kusaidiana katika shida na raha, uhusiano usiokuwa na mashaka mashaka. Urusi anaiona India kama ni sehemu muhimu, kama ni taifa muhimu katika maisha yake. Urusi anawachukulia India kama ni ndugu zake. Urusi anawachukulia India kama ni watu ambao amekuwa nao kwa kipindi kirefu. Uhusiano kati ya Urusi na India ni uhusiano ambao ulianzishwa tangu mwaka 1947. Hata hivyo, tumeshuhudia baadhi ya vitu vikitokea vya hapa na pale. Tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa bara la Ulaya wakiendelea kutapatapa kutafuta mbadala wa gesi, kutafuta mbadala wa mafuta, kutafuta mambo tofauti tofauti, ili mradi tu wamkomoe Vladimir Putin. Tumeshuhudia Vladimir Putin akiionya dunia ya kwamba mtu yoyote atakayejaribu kufanya ama kuitenga Urusi basi asije kulaumu baadaye. Hata hivyo, vita bado vinaendelea nchini humo, sana sana huko Ukraine mashariki, na tumeshuhudia baadhi ya miji mikubwa imetekwa, kwa maana kwamba kuna mji wa Kherson huko hali ni mbaya mno. Kuna mji wa Mariupol huko pia hali ni mbaya mno. Kuna mji wa Odessa huko pia hali bado ni mbaya. Kuna mji wa Donetsk, kuna mji wa Luhansk na miji mingine kama Kharkiv, kote huko bado hali ni mbaya. Tumeshuhudia Urusi akiongeza vikosi vyake, akiongeza magari ya kivita. Urusi ameongeza wanajeshi wasiopungua 60,000 kwenda kufanya operation muhimu ambao wao wanaita ni operation ya pili kwa ajili ya kukamilisha malengo yao ambayo walijiwekea. Tumeshuhudia msemaji mkuu wa jeshi la Urusi akidai ya kwamba Operation ya kwanza ilikwisha kamilika na sasa wameingia katika operation ya pili ya kuhakikisha wanayachukua majimbo yote muhimu ambayo yapo kusini na mashariki mwa taifa hilo. Wanasema kama elimu ni gharama, basi jaribu ujinga. Wanasema watu wanaopiga mwingi, lakini wanaopiga mwingi uongo. Ifahamike tu ya kwamba mpaka sasa bado vikosi vya Ukraine vinajiandaa kwa ajili ya vita kamili, huku Urusi akiendelea kuteka maeneo na vijiji, huku Urusi akiendelea kuteka wanajeshi wa Ukraine, huku Urusi akiendelea na mashambulizi mashariki na kusini mwa Ukraine, huku Urusi akionyesha kila dalili ya kwamba bado mapambano yanaendelea. Haijulikani vita hivi vitaisha lini ama vitakwisha lini. Hata hivyo, kulingana na Benki ya Dunia imesema ya kwamba siku zote vita haviwezi kumwacha mtu salama. Uchumi wa Ukraine umeshuka kwa asilimia 45. Inasemekana ya kwamba ifikapo miezi miwili mitatu mbele, huenda uchumi wa Ukraine ukafa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi ni asilimia 45 ya nchi hiyo imeshuka kiuchumi. Miezi kadha wa kadha ijayo, huenda uchumi wa Ukraine ukashuka mpaka asilimia 75. Huo utakuwa ni uchumi uliokufa, uchumi usiotamanika, uchumi usiokuwa na matumaini kwa lugha nyepesi. Hata hivyo, sio Ukraine tu peke yake ameathirika na vita hivi, mpaka mataifa ambayo hayahusiki, maisha yamepanda juu, bidhaa zimepanda juu, mafuta yamepanda juu, hali ngumu, uhaba wa pesa mtaani na uzalishaji kupungua katika maeneo mengi duniani, kwa sababu dunia inamtegemea pia Urusi na Urusi pia anaitegemea dunia. Itakumbukwa Urusi ni moja ya taifa kubwa lenye nguvu duniani, sio tu kijeshi, ni taifa ambalo pia lina nguvu kiuchumi. Hivyo kuingia kwake vitani, vikwazo ambavyo amewekewa na mali zake kutekwa na kushikiliwa na manyang'au kumesababisha uchumi kuyumba, sio tu nchini Urusi bali duniani kote. Kwa mfano, mpaka sasa hivi uchumi wa dunia kutokana na vita vya manyang'au ambavyo vinaendelea nchini Ukraine, uchumi wa dunia umeshuka kwa asilimia 4. Hata hivyo, mpaka sasa hivi uchumi wa Urusi kulingana na Benki ya Dunia inasemekana kwamba umeshuka kwa asilimia 11. Hata hivyo, mataifa yote madogo madogo hususan bara Afrika, kusini mwa Amerika, Mashariki ya Kati ndio inasemekana pia tutaathiriwa pakubwa na mgogoro huo ambao unaendelea huko nchini Ukraine. Katika ukuu wa Mwafrika, acha manyang'au wauane, acha manyang'au wazikane, kwa sababu siku zote vita huwa haviombwi, na usiombe vita wakati wa amani, na usiombe amani wakati unajua tayari kuna vita, kwa sababu hautabaki salama. Hata hivyo, tukiendelea kuchambua vita hivi, ikumbukwe ya kwamba mataifa ya Ulaya mengi yameanza kukimbilia bara Afrika kwa ajili ya kutafuta mbadala wa mafuta, mbadala wa gesi, mbadala wa nafaka, mbadala wa madini mbalimbali, kwa sababu tayari kule barani Ulaya tumeshuhudia maandamano yakiendelea nchini Ujerumani, tumeshuhudia maandamano yakiendelea nchini Ufaransa, na kuna uchaguzi katika taifa hilo ambalo uchumi wake umeyumba kwa kiwango kikubwa. Tumeshuhudia kuyumba na hali ngumu ya maisha sio tu Ufaransa wala Ujerumani. Tumeshuhudia pia kuyumba kwa hali ngumu ya maisha nchini Sri Lanka, bado hali ni tete. Tumeshuhudia pia bado taifa la China limeendelea kuagiza mafuta, limeendelea kuagiza silaha nzito nzito, limeendelea kununua madini ya chuma kutoka Urusi chini ya uangalizi ama usindikizwaji mkali wa silaha nzito nzito. Tumeshuhudia hata hivyo taifa la India limeendelea kufanya biashara na Urusi pasina kusita kwa vyovyote vile, pasina kuogopa kwa vyovyote vile, kwa sababu uhusiano wa Urusi Na uhusiano wa taifa la China, uhusiano wa taifa la Uingereza, uhusiano wa taifa la India ni taifa la udugu. Uhusiano wao ulianza miaka mingi tangu mwaka 1945. Hata hivyo bado tumeshuhudia hakuna dalili zozote zile, hakuna mazungumzo yoyote yale ambayo pengine yangefanyika ili kusitisha mashubwada hawa ndugu hawa ambao wananyukana. Tumeshuhudia kwamba bado vita vinaendelea. Unapoona mwenzako ananyolewa, basi zako tia maji. Mataifa mengi ya Afrika yamelala, mataifa mengi ya Afrika hayajigusi, mataifa mengi ya Afrika yapo tu, wamekuwa wapenzi watazamaji. Badala ya kipindi hiki cha vita ndo waanze kutafakari ya kwao, waanze kuyajenga ya kwao, waanze kufikiria ulinzi katika mataifa yao. Isipokuwa viongozi wengi wa Afrika, kulingana na akili zao, kulingana na upeo wao, wameanza kusingizia kwamba kuyumba ama kushuka kwa uchumi duniani ni kwa sababu ya vita vya Ukraine. Unajiuliza, miaka zaidi ya 60 tangu mataifa ya Afrika tupate uhuru wetu, mpaka sasa tumekuwa ni mataifa ambayo ni omba omba, mataifa kutegemea wazungu, mataifa kutegemea manyang'au. Ndio maana inapokula kwa wazungu, mwisho wa siku inakuja kula mpaka kwetu. Hata hivyo, nikukumbushe tu ya kwamba Urusi ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, inashika nafasi ya pili katika ranking kulingana na firepower. Hata hivyo, ni taifa ambalo lilianza kufanya maajabu sio tu mwaka 2022, taifa ambalo lilianza kufanya maajabu mwaka 1956, ambapo kulingana na tafiti na uchambuzi wa watu mbalimbali, taifa la kwanza kwenda angani ni taifa la Urusi. Taifa la kwanza kutengeneza silaha zenye spidi kali duniani ni taifa la Urusi. Taifa la kwanza kutengeneza ndege hatari za kivita ni taifa la Urusi. Taifa la kwanza kutengeneza NIMS ni taifa la Urusi. Taifa la kwanza kujiingiza katika utengenezaji wa submarines ama nyambizi ni taifa la Urusi. Taifa la kwanza kutengeneza aircraft carrier ni taifa la Urusi. Taifa la kwanza kwenda mwezini ni taifa la Urusi 56. Taifa la kwanza kusaidia Korea Kaskazini ni Mrusi ndo alimsaidia. Taifa la kwanza kuisaidia China ni Urusi. Taifa la kwanza kuisaidia India kiuchumi ni Urusi. Taifa la kwanza kuanza kupambana na manyang'au duniani ambao wamebase katika unyonyaji, ukandamizaji na mauaji, wakijificha kwenye kichaka cha demokrasia ni taifa la Urusi. Taifa ambalo halikutawala bara la Afrika ni taifa la Urusi. Warusi hawakuwachukua Afrika utumwani. Warusi ni taifa moja la kwanza duniani ambao walisaidia bara la Afrika kipindi Afrika inapigania uhuru wake, basi ni taifa la Urusi. Taifa la kwanza ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani likishika nafasi ya pili ni taifa la Urusi. Taifa ambalo linaongoza kwa usambazaji wa bidhaa tofauti tofauti pia duniani, hususan ngano, nafaka na madini ya chuma, basi ni taifa la Urusi. Taifa la pili kwa uzalishaji mkubwa wa mafuta kwa 12% ni taifa la Urusi. Taifa la kwanza la taifa ambalo linaongoza pia kwa utengenezaji wa silaha nzito nzito, hatari na zenye nguvu ni taifa la Urusi. Urusi mpaka sasa inaongozwa na mbabe wa kivita, jasusi wa zamani kutoka Ulaya Mashariki, hususan Ujerumani, anayefahamika kama Vladimir Putin. Ameongoza taifa hilo kwa kipindi cha miaka isiyopungua 23 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Aliingia madarakani mwaka 1999 baada ya kukabidhiwa kijiti na aliyekuwa kiongozi wa nyakati hizo aliyefahamika kama Boris Yeltsin, aliyependa kuchekacheka, mla rushwa mkubwa ambaye alisababisha kuanguka kwa Umoja wa Soviet USSR mwaka 1991. Maisha alivyomshinda, hali ngumu ya kiuchumi nchini Urusi, kuanguka kwa uzalishaji, vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu, aliona sio mbaya ang'atuke, awachie nafasi watu wengine. Ndipo alipokuja kumkabidhi kijiti Vladimir Putin mwaka 1999. Na hata hivyo Putin aliongoza kwa kipindi fulani, Baadaye kamkabidhi Dmitry na yeye akawa waziri mkuu, na mwisho wa siku tena Putin huyo huyo akarudi kuokoa jahazi, na mpaka sasa hivi Putin ametumia miaka isiyopungua 18 kujenga taifa la Urusi mpaka walipofika hapo walipofika leo. Urusi ni taifa la pili lenye nguvu kijeshi duniani mpaka hivi tunavyoongea. Vladimir Putin ni kiongozi anayeogopwa, ni kiongozi ambaye hatabiriki. Wengi hawajui Putin anataka nini, Putin analenga nini. Hakuna mtu yoyote duniani ambaye anajua kesho Putin ataamkaje ama atawaza nini ama atakuja na jambo gani. Kifupi ni kwamba mataifa ya Ulaya kwa jumla yake wote, kwa maana kwamba Canada, Ufaransa, Uingereza, Marekani, Ujerumani, Austria, Australia, Japan na mashirika wengine wote wa magharibi wameshindwa kumzuia Vladimir Putin kuendelea na operesheni zake huko Ukraine mashariki na kusini. Maana kwamba njia pekee ambayo ilikuwa imetumika ama imeshauriwa kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kumzuia Vladimir Putin ni kumwekea vikwazo vya kiuchumi, kukamata mali zake na kumuondoa katika mfumo wa kibenki duniani. Lakini hata hivyo, tangu vita vianze, mataifa ya Ulaya yameendelea kununua mafuta, yameendelea kuagiza gesi, yameendelea kufanya biashara na Vladimir Putin, na Putin ameingiza zaidi ya bilioni 45 tangu vita vianze. Baada ya kusema hayo, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu kwetu milele katika Mungu. Nisije nikasahau tu ya kwamba wakati mwingine kuoa sio kufanikiwa, kuolewa sio kufanikiwa. Ukioa ama ukiolewa, fahamu ya kwamba umeingia kwenye majukumu.